Sawa. Kabla maswali, pako vikao nimesema viwili vinakumbukwa, eh? Vikao viwili. Pakao kikao cha tatu sikuwa na kipendezesha kile kipindi kisi kinavyokaliwa, lakini jazakallahu khair, Allah mjaze khair Harun amekirusha kwenye kundi, na hii ndio faida ya watu kuwa na tulabu ilm, kwa sababu elimu ni bahari, ndugu zangu, hauwezi kujua vyote na kuona vyote. Haya, hichi kikao cha tatu, tuanze kwanza vile vikao viwili kwa kukumbusha wenye walikuwa hawapo. Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi anasema, wanafunzi wangu wa Qur'ani wanisamee kidogo niwachelewesha, wasijali, tu kwenye fadhila nyingine. Sheikh Al-Albani anasema, Sheikh Al-Albani anasema vikao viwili eti, pata pahifadhi vizuri, vikao viwili tu. Na ukichunguza hadithi ambayo imeleta gumzo ni hadithi tu moja, hadithi ya Abdullah bin Zubayr inasema, kana Rasulullah sallam idha qa'ada fi salati ja'ala qadamahu al-yusra baina fakhidhihi wa saqihi wa farasha qadamahu al-yumna wa wada'a yadahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra wa wada'a yadahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna wa ashara bi usbu'ihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa kikao kile cha mwisho, anaingiza mguu wake wa kusoto katikati ya mapaja yake na muhundi wake katikati. Hadithi ya Abdullah bin Zubayr katikati. Hiyo hadithi inayoleta gumzo, akhrajahu Muslim, hadithi hiyo aliandika Imam Muslim. Kisha Sheikh Al-Albani akasema, waqala Abu Daud wa Abu Awana tahta badal baina wala'allahu awdahu fi al-ma'na. Sheikh Al-Albani anasema hii huyu upokezi Abu Awana na Abu Daud, yani wengi wamesema Mtume alikuwa anaweka mguu wake wa kushoto chini ya muhundi badala ya kusema baina. Sheikh Al-Albani anasema hii ndio iko wazi zaidi. Walmuradu annahu kana yaj'alu qadamahu al-yusra tahta fakhidhihi wa saqihi al-yumna. Muradi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweka mguu wake wa kulia chini, mguu wake wa kushoto afwan, chini ya paji lake na muhundi wake wa kwenye mguu wa kulia. Kwa hiyo tunafanya kuona vile vikao viwili tu, wala vile vikao viwili mpaka hapa. Kwa hiyo kwa mujibu wa Sheikh Al-Albani anaona kama vikao ni viwili. Kwa mujibu wa Sheikh Al-Albani kama vikao ni viwili. Vikao viwili atawarruk vya mwisho. Cha kwanza ni hichi. Hichi ndio maarufu. Cha pili hichi. Hichi ndio cha wale watate. Wazee wazee, hichi ndio murwa kwa wazee wazee. Washajichokea zao. Maana hichi kinawachokesha hichi. Lakini hichi yani wanawake wanachokea miguu tu hivi kama bata. Unaona hichi ni chepesi hichi. Hichi wale washachoka. Lakini ni sunna Sheikh imethibiti. Hapo sasa cha tatu hichi ndio tunataka tulete tatizo, kwa sababu ukitazama hivi vikao vyote vinaendana na hadithi ya wengi. Huyu mguu huyu, unaona mguu wa kushoto ni mguu wa kushoto unakuwa chini ya paja la mguu wa kulia, na pia unakuwa chini ya muhundi wa mguu wa kulia, sio chini. Lakini pako riwaya inasema kikao cha tatu sasa hichi. Kikao cha tatu, huu mguu uwe katikati ya paja na muhundi. Unaona hichi kikao cha tatu hichi kigumu sana. Hata Sheikh Ibn Uthaymeen mwenye alikipasisha anakuambia kigumu, lakini anasema kwenye nahiyatu arriyadhiya, katika upande wa mazoezi safi, unafanya mazoezi. Twende sasa. Baada ya kujua hicho kikao, twende sasa kwenye elimu. Sasa elimu inasema aje? Baada ya inavyoonekana, wallahu aalam, ulama kuna tofauti katika hicho kikao. Kwanza Sheikh Al-Albani anaonekana kama hakikubali kwa ishara, na Ibn Baz inaonekana kama hakikubali. Ngoja sasa nikurushieni tena, pia ameturushia navyo vichapo kwa kichapo Sheikh Al-Ustadh Al-Habib Harun ameturushia vikao Kwa kichapo. Tizameni hapa, nadhani mnaona. Ngoja niongeze hivi, inaonekana vikao vitatu. Sawa. Sheikh Ibn Baz, Sheikh Al-Albani akikataa kwa ishara amesema alipasisha ile riwaya ya Abu Awana na Abu Daudi mbele ya riwaya ya Muslim. Na kuna maneno Haruna akawa amerusha kwenye kundi, lakini hakusema ni ya nani haya maneno ya kukataa. Baada ya kuyafanyia bahthi ndefu, nikutana maneno ya Ibn Baz. Taqaddama al-kalamu ala hadha anna riwayat Ibn Zubair fiha nadhar. Hii riwaya ya Abdullah bin Zubair kama Mtume SAW alikuwa anaweka mguu wa kusoto katikati ya paja, mguu wa kulia na muhundi, hii huu upokezi hauko sawa. Akisema fihi nadhar, maana yake hauko sawa. Dhahir annaha wahmun min ba'd ruwat, inavyodhihirika inaweza kuwa ni kosa kwa baadhi ya wapokezi. Walmarufu min amali nabii sallallahu alayhi wasallam annahu liftirash wa anna tawarruk yukhriju rijlahu min jihati al-yumna tahta fakhidhihi wa saqihi. Inavyojulikana Mtume alikuwa anaweka mguu chini kulia. Ama idkhaluha baina alfakhidhi wasaq fahadha fihi suuba wa mashaqqa, ama kuingiza mguu wa kusoto katikati au baina ya muhundi kulia na paja mguu wa kulia ni ngumu sana. Wa aidan adamu khushu' fi sala, na hilo linafanya mtu asiwe na kuogopa ndani ya swala, linamshughulisha mtu. Falaala ba'dhu ruwat wahim annahu yudkhiluha tahta fakhidhihi wa saqihi, huenda baadhi ya wapokezi wamekosea wakajua kama ameingiza baina, fajaalaha baina fakhidhihi wa saqihi, wa innama sawab jaalaha tahta fakhidhihi wa saqihi. Wal ahadithu almushtabiha tufassar bil ahadith alwadiha. Huyo ni Sheikh Ibn Baz anaona kama hadithi hii ambayo haiko wazi ifasiriwe na hadithi ambazo ziko wazi. Hadithi ya Muslim ambayo haiko wazi kwamba alikuwa anaingiza katikati ifasiriwe na hadithi ambayo iko wazi ya Abu Daud na Abu Awana. Maneno ya Ibn Uthaymeen nikayatafuta fi maswadirihi, nafasi yake nikayapata hata kwa sauti yake. Kwa kifupi anasema kukaa ni vikao vitatu. Akasema walitawarruk thalathu sifat. As-sifatu al-ula an yansiba rijlahu al-yumna, ay yansiba al-qadam wa yudhhiru ar-rijl al-yusra min tahti saqihi litakuna ar-rijl al-yusra an yasarihi. Sifa ya kwanza ndio sifa ya sunna maarufa na ndio bora kuliko zote. Mguu wako wa kulia unaelekea kibla, kisha mguu wa kushoto unaingia chini ya mguu wa kulia. Wasifatu thani an yusdila rijlahu al-yumna wal-yusra min al-janib al-ayman wa takunu ar-rijlu al-yusra tahta saqi ar-rijl al-yumna, aingize mguu wake, yani miguu yote ilale, yani maana miguu yote ilale. Akasema na hii ndio sifa nyepesi. Hakusema hapa katika hii sehemu, lakini kwenye bahthi amenirushia al-akh al-Fadil Harun, nimeona hiyo sifa ya tatu, an yustila rijlaihi min aljanib al-ayman wa takunu rijlu al-yusra baina saqi rijli al-yumna wa fakhidhihi wa fakhidhi ar-rijl, yani mguu wa kushoto uingie kwenye mguu wa kulia. Anasema ndivyo jinsi ilivyothibiti. Fa idha fa'ala hadha marra wa hadha marra kana khaira, akifanya hii hichi kikao cha kwanza, sometimes cha pili, cha tatu, akabadilisha ni khair. Wa in iktasara ala wahida kana khaira, lakini akibakilia kimoja na yenyewe ni khair. Lakini yanbaghi an nubayyina qa'idatan muhimma, tubainishe qaida muhimu, hiya anna al-ibadat al-warida ala wujuhi mutanawwi'a al-afdal fiha an yaf'alaha ala hadhihi al-wujuh kull an yaf'alaha ala hadhihi al-wujuh kullaha, hadhihi marra wa hadhihi marra lifawaid thalath. Qaida nasema ikiwa kama ibada imepokelewa kwa picha tofauti, ni vizuri ufanye zote. Ikiwa kama ibada moja iko na sifa tofauti, ni vizuri ufanye zote.
Faida ziko tatu: al-amal bikulli min as-sunnatayn, kutumia sunna zote. Wal faidatu thaniya an yahfadha kulla sunna, kuhifadhi sunna zote, li'annahu idha amila biwahidatin wa hajara ukhra nasiha, kwa sababu ukifanya moja ukaacha nyingine utazisahau. Mathalan zile dua za ndani ya sijida ya rukuu ziko nyingi, una badilisha badilisha. Alfaidatu thalith anna hadha aqwa لاستحضار القلب لأنه إذا استمر على سنة واحدة صارت كعادته له، فإذا كان يحضر قلبه ليعمل بها مرة وبها. Anasema faida ya pili, faida ya tatu, kubadilisha badilisha kunasababisha mtu unakuwa hadhir ndani ya swala. Sasa roho yako inahudhuria ndani ya swala. Kwa nini? Kwa sababu ukizoea ibada, ukizoea sifa moja, utajikuta ile sifa inakuwa kama ada, sio ibada tena, ishakuwa kama automatic, inakuwa kama mashine. Tazameni hata subhana bil ala, kuna mtu ashakaisoma mara nyingi mpaka ukimwikaza hivi chini umwambie turudie subhana bil ala, atashindwa. Mimi nakumbuka zamani kwa subhana bil ala, kabla sijajua dua zingine nilikuwa siwezi kuisoma ukiniambia, mpaka ndani ya swali inakuwa kama rekodi hivi ndio naweza. Mathalan ile dua nyingine nimezoeaga sana ya kufungua sala, subhanaka allahumma bihamdik tabaraka wa ta'ala jadduka wala ilaha ghairuka. Hii dua hii zamani kuwa ukiniambia niisome nachangana zingine. So nasikia hata hivi nilikuwa nataka kuna nini kuumiza, kwa sababu nilikuwa inakuwa tu kwenye ulimi kama mashine isha rekodi, ni sehemu fulani inakuja vile vile. So hata dua ya kwenye sijida, subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli, na yenyewe ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo ni vizuri ibada ikiwa na sifa nyingi uzifanye zote, kwani ukitaka kuzifanya inabidi utulie kwanza, ujipange, inakuwa vipi hii dua, nataka kusoma dua gani? Unakuwa ndani ya swala, hata kama ulikuwa kwenye fikra zingine zinaruka, lakini ukibakia tu moja, ndio unakutana mtu anakuwa kwenye fikra zingine anafanya fanya shamaliza. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hiyo ndio faida ya tatu ya ibada ikiwa na mambo mengi kuchanga changa. Kisha akaendelea anasema ama kaunu kana al-insan la yatawarrak fi الصف لئلا يؤذي غيره فهذا أحق. إذا كان هناك ضيق لا يمكن الإنسان من التورك إلا بأذية فإنه لا يتورك، وهنا يكون ترك sunnati ittiqa adhiya. Naam. Ama mtu akishindwa kufanya sunna ya tawarruk hivi vikao, kwa sababu uko kwenye swafu utawauzi watu, hiyo ni haki, kwa sababu haifai kufanya sunna kwa kuuzi watu. Kuna wale watu wafanyaga sunna kwa kuuzi watu. Sawa. Mfano mtu katika swala anataka mguu mgusani, na yani masala tutaichukua siku yake. Kuna mtu apendi mguu gusani na mwenzake ndani ya swala, anakimbiza mguu, yani analeta mpaka mgusani. Unamuuzi, mwache, ni sunna. Hii sunna. Mwache. Kwa hiyo hata ile sunna ya hivi ya kunani mikono, ya kupanua mikono, ikiwa mtu awauzi watu pembezoni mwako, iache hiyo sunna. Kwa hiyo wafanyaji sunna kwa kuuzi watu, Ibn Uthaymeen amesema. Kwa hiyo hapa tunaona khilafu. Ibn Uthaymeen anathibitisha atawaruku vikao vitatu. Sheikh Ibn Baz na Sheikh Al-Albani wanakataa, wanasema ni viwili tu. Na khilafu pia ipo kuhusu hadithi moja. Kuna wenye wanaona kama ni khata ya rawi ya mpokezi, na kuna wenye wanaona kwamba zote zimethibiti. Haya ni katika masala ambayo siwezi nikarajihisha hapa kwa sasa hivi, lakini tu tumepata faida kwamba kumbe lile lingine limesemwa, lile la tatu limesemwa, walfadlu yaudu ila Haruna akhi, fadhila za Haruna ndugu. Tuache maswali madogo karibuni matatu yasiyozidi, kwa sababu tushachukua wakati wa wengine.
Sawa, Haruna, kama uko nalo tuanzie wewe, ila tuende kwenye Zoom.